Hii ni Wasafi Digital kutokea hapa ndani ya mashua. Siku ya leo nimepata bahati ya kujumuika na kijana mzalendo halisi. Yeye anafahamika kwa jina la Ekuzi Kicheko maarufu kama Mzalendo Halisi. Kwa siku ya leo ameamua kutumia mashua, ama niseme tumeamua kutumia mashua, na mimi nimeamua kuungana naye kuwa pamoja akiwa katika kampeni yake ya Natembea na Mama, na nipo naye nizungumze naye ni kwa sababu gani amechukua uamuzi huu wa kusafiri na mashua kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar na shughuli gani ambazo anakwenda kuzifanya huko.
Kwanza kabisa nia ambayo inanipeleka Zanzibar ni kuonesha jinsi gani naunga mkono jitihada ya Mheshimiwa Rais, lakini kwa kutumia hii mashua kwanza ni utalii. Ninaunga jitihada za Mheshimiwa Rais, natembea na mama katika engo ya utalii kwa sababu kuna Royal Tour ambayo mama amefanya kwa ajili ya kutangaza utalii. Kwa hiyo katika Royal Tour ni utalii wote Zanzibar. Kwa hiyo na mimi nimeamua kutumia mashua kama lengo pia kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika promote utalii. Hasa ambacho najiuliza Zanzibar naendaje? Kuna ndege na kuna boti. Na kwa naona kama vile najidhulumu. Kama natamani yani ingekuwa hapa kuna njia, mimi ningetembea. Lakini natamani kwamba nafikaje? Wazo la kwenda na hii nilikuwa bado sijafanya, nilikuwa sijalipata. Nikatamani kwenda na mtumbwi ule wa hivi. Sasa nakumbuka niko feri, nikamuuliza mtu wa mtumbwi akaniambia, bwana, swali lako la kijinga sana. Wanataka uende Zanzibar, uende Zanzibar na nani?
Haiwezekani.
Akaniambia hapo unabidi ulale na kulala ndani ya maji ni hatari. Nikamwambia sasa, ambia kwamba si zamani kwani mlikuwa mnaendaje? Ah, zamani sasa zamani, sasa hivi sasa hivi. Unajua? Ndio nikaja nikapata wasi.
Na wewe unataka kutembea kizamani zamani.
Yaani kama kulikuwa kunawezekana kulala, labda kuna uhakika wa kulala vizuri, ningetoboa na mtana mtumbwi. Kwa sababu mimi napenda, mimi sichoki kuja, napenda kuwa tofauti, napenda kufikisha ujumbe kwa njia ya tofauti. Lakini wakasema bahari haitabiriki, mnaweza mkalala bahari ikachafuka. Ikichafuka shanifahamu.
Alafu inakuwa poa. Mungu ametujalia tumefika salama. La Mzalendo Halisi amepokelewa na waziri wa utalii hapa Zanzibar, Leila Mohamed Musa, ambaye yupo hapa kwa ajili ya kumpokea na kwenda kuendelea na shughuli zingine ambazo zimepangwa hapa Zanzibar. Labda nipate nafasi ya kuzungumza naye ni kitu gani ambacho kimewavutia na kimewavuta kuja hapa. Labda furaha hii ambayo inaonekana hapa inatokana na nini hasa?
Kwanza tumshukuru sana kijana mzalendo kuona kwa Zanzibar ni sehemu ya kuja na kututangaza na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alitoka katika Royal Tour kuja mpaka Zanzibar, kuona yeye sasa hivi kaamua kuja, lakini kaja kwa chombo ambacho ni asili ya Uzanzibari. Kihistoria Zanzibar ni kisiwa na usafiri wa mwanzo ni huu ambao katumia kuja hapa, ambao wasafiri hao mwanzo wanatumia upepo, wanatumia madau, wanatumia matanga yanayoelekeza wakaja huku. Kwa hiyo kaja kutangaza wasili ya Uzanzibari ya usafiri wetu ambao upo. Kwa hiyo hichi ni kitu cha faraja sana, kwa sababu wapo wengi, lakini vijana wengi ambao wanakuja kutangaza utalii, lakini ikatumia mbinu ambayo ni asilia zaidi, ambayo inaonyesha uasilia wa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumwambie kwanza karibu Zanzibar, lakini tunamshukuru sana kwa kuona umuhimu wa kututangazia hivi vifaa vyetu.
Asante sana.
Kwa sababu hivi dunia imebadilika, tuna speedboat, lakini ukale tunasema old is gold bwana. Kwa hiyo kuwepo na yeye akaamua kuchukua jahazi kuja hapa kwetu, tunasema to feel, yani that is really uzalendo ambapo kaja na sasa hivi tumesha, yeye mwenyewe wakati anavalishwa anasema sijawahi kuona hichi kitu, unanivalisha hichi kitu sijawahi kuona. Kwa hiyo hivi ni kumuonyesha kama kaja kutangaza Zanzibar, that is how Zanzibar we here. Mwanamume wa Zanzibar anavaa hivi katika mazingira kama haya pwani ambayo ni ya joto joto. Kwa hiyo tumeshakaribisha. Lakini kwa upande wa ziara yake tumeandaa maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii ambapo ataenda na atapo historia ya maeneo mbalimbali, na sasa hivi tutaanza na msikiti huu wa Kizimkazi ambao ni msikiti wa kale na umechukua historia kubwa sana sehemu ya Zanzibar, lakini pia ataenda misitu mbalimbali na vituo mbalimbali na miji mbalimbali ya kale tumepanga kumtembeza, na mwisho kabisa tumempangia, tunayo mji wetu ambao tunasema ni World Heritage Site, eneo la Mji Mkongwe. Ataendelea kuwa balozi wa kutangaza tunu na upekee wa kisiwa chetu kizuri. Hapa tulipo, ndugu mzalendo, ndo kisiwa ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoka, na ziara yako utaanza kutembea kwenye kisiwa hichi na kuelekea kwenye kivutio. Kwa hiyo tunasema unakuja katika credo of Mama Samia Suluhu Hassan.